أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أكرمنا بدين الإسلام وحمانا بحمى الإيمان وأيدنا بالقرآن الذي أرسل محمدا عليه الصلاة والسلام بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. يا رسول الله، أجمل منك لم ترى قط عيني، وأحسن منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين. أما بعد، فيا أيها الإخوة، أحييكم بتحية الإسلام والسلام والأمن والإيمان، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يتجدد هذا اللقاء بإذن رب الأرض والسماء في سيرة نبوية شريفة مع أحسن القصص والأخبار في سيرة النبي المختار وصحابته الأبرار. Tunakutana katika liqaa yetu ya leo tukiwa katika visa vilivyokuwa vizuri katika historia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na historia ya masahaba na wale wema waliotangulia kabla yetu. Wakana hadithuna fi liqa'ina al-madi, na yalikuwa mazungumzo yetu katika kikao chetu kilichopita, haula ahamiyati sirati al-Mustafa alayhi salatu wassalam, iliongelea kuhusu umuhimu wa kuongelea historia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa shahadatu ghairi almuslimin wa shahadatu almuslimin tumbina wa tukhbiruna an ahamiyati tahadduthi sirati nabii sallallahu alayhi wasallam, na ushahidi na maneno na vitendo vya wale wasiokuwa Waislamu, bali na ushahidi wa maneno na vitendo vya Waislamu vinatuonesha umuhimu wa kuongelea historia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fahadha liqa, basi mjumuiko wetu wa leo tutajaribu kutazama madha qila an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni mambo gani yaliyosemwa kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa jamilun an nunawiha, na ni vizuri tukatoa tanbih ya kwamba hata akizungumza mwenye kuzungumza na akaandika mwenye kuandika na akasema mwenye kusema, hawezi kuyamaliza yale ambayo yamesemwa katika haki ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hii ni kwa kuwa wa mwanzo kuhadithia manaqib, kuhadithia sifa wa sharaf na utukufu wa adhama na ukubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwenyewe Allah subhanahu jalla jalaluhu.
Fi kathirin min alayat, katika aya nyingi Allah subhanahu jalla jalalu anaonesha yale makana, kile cheo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukifungua kitabu cha Allah utaona Allah subhanahu jalla jalalu katika kitabu chake mitume wote waliotangulia nyuma akiwaita kwa majina yao. Ya Musa akimwita Musa, ya Isa akimwita Isa, na mitume wengine wote isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inapokuja nidaa na ikawa mtume anaitwa, basi utaona Allah subhanahu jalla jalalu anamwita kwa cheo chake, ya ayuha nabii, ewe nabii, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayk, ewe mtume fikisha yale ambayo umeteremshiwa. Basi hizi ndizo zinakuwa khitabu ya Allah subhanahu jalla jalalu kwa mtume wake, kwamba hamwiti kwa jina lake, bali anamwita kwa cheo chake, kuonesha ni kwa namna gani ilivyokuwa ni cha juu cheo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali utaona min thanaya kitabillahi azza wa jal, mtu anapozingatia ndani ya kitabu cha Allah subhanahu jalla jalalu, utakuja utaona kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapigiwa mifano ya mitume waliopita nyuma kwa namna ambayo inamkamilisha yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi kama kwamba yeye amekusanya mawakifu zote za manabii tangu Adam mpaka kufikia kwa Isa, mitume 25, 24 waliotajwa ndani ya Qur'an. Basi kana kwamba Muhammad kwa muda mchache wa miaka 23 amekusanya mawakifu zote za mitume hawa, halafu akazikusanya katika muda mchache kabisa wa miaka 23, na akastahiki kuwa anapewa vile visa vya waliopita kabla yake kulingana na mawakifu mbalimbali anazokwenda nazo. Tazama, utakuta kuna mawakifu za Musa alivyofanyiwa vitimbi na matajiri wakiongozwa na Qarun, na namna gani alivyotasarrafu Nabiyullahi Musa, na namna gani alivyotasarrafu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na inatosha ile shahada ya Allah subhanahu jalla jalaluhu kumwambia Mtume Muhammad baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim wa innaka la ala khuluqin adhim, kwamba wewe upo katika tabia iliyokuwa njema. Basi inatosha shahada hii kuwa ni wisamu, kuwa ni taji la fahari kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na haya Makuraishi wenyewe, Makuraishi aada aadai Muhammad, maadui wakubwa wa Muhammad, wao wenyewe walikuwa wanakiri ibtidaan bi Firauni hadhihi al-umma, kwa kumwanzia Firauni wa umma huu Abu Jahl. Mara moja walikuja watu kwa Abu Jahl wakamuuliza, hebu tuambie uhakika wa Muhammad, sie mbona tunaona alikuwa mkweli, as-sadiqul amin, mkweli mwaminifu. Basi jambo gani limempata hata tahawala baina ashiyatin wa duhaha min as-sadiqi ila al-kadhib? Jambo gani limempata mpaka yeye ikawa amebadilika kwa muda mchache tu, Alikuwa mkweli, leo amekuwa muongo. Wa kana amina fa asbaha khaina, alikuwa ni mwaminifu, eti sasa amekuwa ni haini mkubwa mwenye kufanya khiana. Kana aqila asbaha majnuna, alikuwa na akili, sasa hivi amekuwa mwehu. Kana marjua, tulikuwa tunamtarajia kwamba atakuwa mtu miongoni mwa watu wenye kutegemewa. Alhin swara mambudha, amekuwa sasa hivi anakataliwa. Wanamuuliza maneno haya Abu Jahl, adui mkuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanatoka, Abu Jahl anamwita pembeni yule bwana, anamwambia sikiliza, hivi wewe unafikiria kwamba Muhammad ni mwongo? La, Muhammad si mwongo. Uhakika hasa Muhammad ni mtume wa Allah. Yule anayeambiwa akashangaa kwamba kweli haya unayosema, wenyewe wakimwita Abul Hakam, baba mwenye hikima zake. Ya Abul Hakam, Abul Hakam, haya unayosema hakika? Anakwambia naam. Anasema kwa nini sasa tunapinga? Akamwambia naam, kunna au kanat qabilatuna wa qabilatu, ilikuwa kabila yetu sisi na kabila yao, fil jaa, yani fil qadim, tangu zamani tulikuwa tunashindana, fi musabaqatin daima, tulikuwa daima fi tanafus, tunashindana. Idha fahum at'amu fa at'amna, wamewalisha watu na sisi tukalisha, na wakawanyesha wahujaji maji na sisi tukanywesha, na wakafanya na sisi tukafanya. Hatta dhahara minhum nabii, mpaka akadhihiri kutoka katika kabila yao mtume. Fa anna lana dhalik, sisi tutatoa wapi mtume? Tulikuwa tumeshafikia kama farasi wanaokwenda pamoja katika mashindano. Sie wenzetu washapata mtume, sie tutapata wapi? Tutamtoa wapi mtume? Kwa ajili hii hatumkubali popote itakapokuwa. Makuraish walikuwa wanajua ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu ni Abu Jahl. Al-Walid ibn al-Mughira, Al-Walid ibn al-Mughira baba yake sahaba mtukufu Khalid ibn al-Walid. Mara moja wamekaa katika Darun Nadwa, sehemu ambayo Makuraishi huwa wanakutana kwa ajili ya kufanya mashauriano mbalimbali. Wakasema wacha tumtume Al-Walid ibn al-Mughira. Inanasibishwa kwake Al-Walid maneno mabaya sana aliyasema katika haki ya Qur'ani. Ananasibishwa, anasema siku moja alikamata Qur'ani, basi aliposoma katika kama gamba hivi akakuta maneno yanaelezea mambo ya adhabu. Basi akasema ataidu kulla jabbarin anide, we Qur'ani wewe ndio unajitia kuwaahidi vibaya kila mtu ambaye ni jabari mbishi asiyetaka kuifuata haki. Faha ana jabbarun anid, basi mie ndio jabari tena mbishi kuliko wote. Idha ataita yauma alqiyama au yauma ad-din, utakapokuja siku ya kiyama, siku ya malipo, faqul li rabbika mazzaqani alwalidi, kamwambie Mola wako kwamba alinichana chana Walidi, akaichana chana hii kwa jabbar. Siku moja ndio Makuraishi wanamtuma, wanasema tahaddath ma'a ibn ammik, nenda kaongee na mtoto wa ammi yako, yani Muhammad. Kamwambie Muhammad madha yurid, ataka nini, tumpe nini? Walid, anta rajulun fatinun, Wewe ni mtu mjanja, mtoto wa mjini, unaweza ukaongea naye, mnaweza mkafanya mufawadha mkafikia mwisho. Alwalidi akatoka akenda mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akasema alikuwa anataka kuyasema. Muhammad akamuuliza, umemaliza? Akamwambia naam, nimemaliza. Akamwambia basi na mie nisikilize. Akamwambia qul ya ibn al-Ama, sema. Muhammad akamsomea Qur'an. Baada ya kusomewa Qur'ani, Alwalid kila anapoendelea kusomewa anaona maneno haya ni ya ajabu, yanapenya ndani ya nafsi yake mpaka akaanza kubadilika. Ikafika pahala mpaka akamkamata mdomo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia kafaka, kafaka, inatosha, inatosha. Halafu akatoka akarudi kwa Makuraishi. Makuraishi wamekaa wanamtazama Alwalid ibn al-Mughira anakuja. Mtu mmoja akasema wallahi, akiwa katika nadwa anamtazama yule Walidi anapokuja, akasema wallahi innahu jaakum biwajhin ghaira alladhi dhahaba bihi, hakika huyu bwana amekujia na uso ambao hakwenda nao, yani tayari amebadilika. Alipofika pale akawaambia Makuraishi wenzio, akasema ya Walidi, ya Walidi, hebu tuambie kuna jambo gani limetokea? Akawaambia, jamani, sikilizeni, nimesikia maneno inna fihi la talawa wa inna fihi la halawa wa inna a'lahu la muthmirun wa inna asfalahu la mughdiqun wa inna tahtahu la muhattimun wa innahu yalu wa la yu'la alayhi. Akamwambia, wallahi sikilizeni, nimesikia maneno hayo ni mazuri sana, ni matamu sana, ukiyatazama kwa juu basi yanatoa matunda, ukiyatazama kwa chini basi yanazamisha, kwa maana yanaweza akamchukua mtu akampeleka katika imani ile. Na chini kabisa ya yote basi la muhatimun, inavunja kila kilichokuwa kinatofautiana nacho. Akamwambia, wallahi nakwambieni, wa innahu ya'lu, na hakika yake yatakuja juu, wala yu'la alayhi, na haiwezekani hata siku moja ikaja ikawa kuna maneno yakawa juu ya maneno hayo. Ilipofikia hapo watu wakaanza kupiga kelele, saba alwalid, saba alwalid, Walidi ameingia katika Uislamu, saba alwalid, Walidi ameingia katika Uislamu. Akatoka Abu Jahli akamnong'oneza kitu Walid ibn al-Mughira. Baada ya kumnong'oneza pale pale, Walid ibn al-Mughira akabadilisha mawqif. Hizi ni shahada za wasiokuwa hawa ni Makuraishi, maadui wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bali Mayahudi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anaingia Madina, Mtume anaingia Madina, alitoka mwanachuoni mkubwa wa Kiyahudi Huyay ibn Ka'b, jina lake anaitwa Huyay ibn Ka'b. Akatoka yeye akiwa na ndugu yake mmoja, na wote ni wanachuoni wa Kiyahudi. Wakasimama pembezoni hivi ya njia ya barabara, alafu wanatazama Mtume anaingia, watu wa Madina wanafurahi. Mdogo wake akamuuliza Huyay, akamuuliza ya Huyay, ewe Huyay, hebu niambie, Sie tunasoma katika vitabu vyetu alama za mitume na manabii. Ahuwa huwa, hebu niambie Huyai ukweli hasa, hivi kweli huyo anayekuja ndio mtume aliyetajwa katika vitabu vyetu? Ahuwa huwa, ndiyo yeye? Huyai akamgeukia mdogo akamwambia, huwa huwa, ndiyo yeye. Alipoambiwa hivyo mdogo akauliza, famadha idhan, tunangoja nini basi ndio huyo? Akamwambia, wallahi adaan ila almaut. Akamwambia, we ukweli tutaendelea kumfanyia uadui Muhammad mpaka tufe, hatuingii katika dini yake. Lakini ndani ya nafsi zao bila shaka kabisa wanajua kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mkweli. Shahada hizi zimeendelea sanawati, kila zama zinapokuja, basi wale wasiokuwa Waislamu wanapoutazama Uislamu kwa kumtazama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi huwa wanakuta kwamba Muhammad ni fauqa al-udhama, ni zaidi ya wale watu wakubwa watukufu wa kilimwengu. Miongoni mwa watu wenye kuheshimika sana duniani ni bwana mmoja ambaye anaitwa ndio baba, yani founder, yani baba wa taifa la India, Gandhi, sijui anamuita Indira Gandhi kama hivyo. Ni katika watu ambao wanaheshimika katika ulimwengu wa wasomi wa dunia hizi za kileo. Na mnajua nyinyi kwamba India asili yake ilikuwa na Pakistani ni nchi moja, halafu likaja vuguvugu la Kiislamu likiongozwa na kina Said Abul Ala al-Maududi wa Pakistani. Baadaye ndio ikaja ikajitoa Pakistani kutoka India, wakaanzisha dola, kwa sababu Pakistani ni sehemu ya Waislamu wengi kuliko India, na walikuwa wanadhulumiwa zile haki zao. Sasa huyu mwanzilishi wa taifa la India na ambaye ni miongoni mwa watu wenye kuheshimika duniani, siku moja aliulizwa kuhusu Muhammad, rai yake akasema, Muhammadun yamliku bila munazi' quluba malayini albashar. Akasema Muhammad pasina kuwa kuna mwingine anamkaribia, bila munazi', yani yeye peke yake anamiliki nyoyo za mamilioni ya watu duniani. Yani hakuna ambaye anaweza kujidai leo katika ulimwengu kwamba yeye anamiliki nyoyo za mamilioni ya watu katika dunia kama alivyo nani? Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtu mmoja anaitwa George Wells, ni miongoni mwa mufakirini wa kizungu, ameandika katika kitabu chake akasema, Muhammadun aqwa man aqama dawlata al-adli wat-tasamuh. Walikuwa wakiongelea mambo ya dola haya, kuna nchi zinaonekana zenyewe ndio zinaweka tasamuh, kusameheana, watu wanaweza wakaishi wakafanya hivi, kila mmoja na uhuru wa dini, kila mmoja na uhuru wa vitendo, kila mmoja na uhuru wa kufanya lake. Basi huyu alipoulizwa rai yake, yeye akasema Muhammadun aqwa, Muhammad ndiyo mtu ambaye ana nguvu zaidi na ndiye aliyefanikiwa zaidi fi iqamati dawlati al-adli wat-tasamuh, katika kusimamisha dola yenye uadilifu na kusameheana kutokana na misingi mbalimbali ya kijamii. Sasa leo ukiwaambia watu wenye dola kwamba wajifundishe kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama mtu ni mfalme, kama mtu ni waziri, kama mtu ni raisi, basi hebu atazame ni namna gani Muhammad kwa muda miaka 23 tu Aliweza kutengeneza dola ambayo imekuwa ni ya kupigiwa mfano kwa miaka 1400 sasa haijapatikana dola kama ya kwake. Mfakiri mmoja wa Russia anaitwa Lamatima alipoulizwa rai yake kuhusu Muhammad alisema, ana atasaal hal hunaka man huwa a'zam min Muhammad? Akasema mimi ninajiuliza, hivi kuna ambaye ni mtukufu zaidi na ni mkubwa zaidi kuliko Muhammad? Na kafiri mmoja akaulizwa kwamba haya matatizo ya vita zinazoendelea leo duniani na matatizo ya uchumi na matatizo ya amani na matatizo kadha wa kadha na maradhi, nini hali yake? Namna gani tunaweza kuyasovu haya matatizo? Akasema, lau kana Muhammadun hayya, lau kama huyu Muhammad angekuwa hai, lau kana Muhammadun hayya, lau kama huyu Muhammad angelikuwa hai, basi anasema angelisovu matatizo ya dunia nzima aliyakuwa anakunywa kikombe cha kahawa Arabuni. Yaani kakaa zake anakunywa na anaweza kuyasovu matatizo ya dunia nzima kwa muda mchache na yakesha. Mwanazuoni mmoja maarufu sana Mwingereza anaitwa Bernard Shaw. Mwingereza huyu ni miongoni mwa watu waliohudumia sana, yani waliosomea lugha ya Kiingereza na falsafa yake, ameandika vitabu vingi. Kimsingi ni mtu mashuhuri katika jamii ya Uingereza na mwenye kuheshimika katika ulimwengu wa Uingereza. Siku moja aliwaambia wenziwe, akawaambia, inna alalama ahwaj ma yakunu ila rajulin fi tafkiri Muhammad. Akasema dunia inahitajia sana mtu atakayekuwa na fikra kama za Muhammad. Haithu law tawalla Muhammadun amra alalam, kiasi kwamba lau huyu Muhammad angelitawala jambo la ulimwengu, akawa yeye ndo mtawala wa dunia nzima, la wufika fi hali mushkilatina, basi angepewa taufiki ya kutatua matatizo yetu, bima yu'manu salamu wassaada allati yarnu salamu ilaiha. Akasema kwamba angeweza kutatua matatizo yetu kiasi dunia nzima ingekaa kwa amani na furaha kwa kila ambaye atakayekuwa anaitaka amani na furaha. Mara moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituma barua kwa Kaisar wa Roma. Najua kwamba Mtume alikuwa akiandika barua kuwapelekea wafalme mbalimbali kuwalingania katika Uislamu. Basi Mtume mara moja akaandika barua akampa sahaba, akamwambia peleka kwa Kaisar Rum, Kaisari wa Roma. Na wakati huo duniani dola kubwa ni mbili. Kuna dola ilikuwa Fursi ambayo ndio Irani leo. Tayib, Fursi ilikuwa ni dola kubwa, inachukua nchi ya Irani, inakwenda mpaka sehemu ya Iraki inaingia, yani takriban nusu ya Iraki ilikuwa ni sehemu ya dola ya Fursi. Halafu vile vile mumtadda imeenea sehemu baadhi ya Shamu ilikuwa imechukuliwa vile vile na Fursi, yani ilikuwa ni dola wanasema imratoria. Halafu na upande wa pili kulikuwa kuna dola ya Roma. Hizi ndio dola kubwa zilizokuwepo zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ndio kama leo unaweza ukasema labda Russia na Amerika kama hivyo.
Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwandikia yule Kaisar wa Roma barua, akamwambia aslim tuslam, we Kaisar wa Roma, silimu utasalimika. Anta man ma'aka, wewe na ulio pamoja nao. Na akamwambia hakika hao walio chini yako wote, ikiwa utaslimu wewe, basi na wao wakaslimu, malipo yao yatakuwa kwako, na ikiwa utakataa, basi madhambi ya wao kutokuslimu basi vile vile yatakuwa kwako. Halafu akamwandikia aya yenye watu wa kitabu, taala ila kalimatin sawaun bainana wa bainakum, njooni tujadili maneno ambayo yatakuwa tuko pamoja kwa usawa. Kaisar Rum ilipomfikia barua ile, bahati kukawa kuna wafdu, kuna wafanyabiashara wa Kiarabu wamekwenda Roma. Wafanyabiashara wale wakaitwa na Kaisari wa Roma, wakaulizwa, je, mnamjua huyu mtu anaitwa Muhammad? Akasema naam, tunamjua. Na wafanyabiashara wenyewe basi walikuwa ni wale wale ambao ni maadui wa Muhammad Maka, wapinzani wa Muhammad Maka ndio walikutana na nani? Na Kaisari wa Roma. Yani ni sasa na kusema anta alkhasmu wa anta alhakamu, wewe ndiyo mgomvi, yani wewe ndio tunagombana, alafu na wewe mwenyewe ndio hakimu. Wanaulizwa, je, ametokana na ukoo wa kifalme? Akasema la, hajatokana na ukoo wa kifalme. Wakaulizwa, ni muongo? Akasema la, Muhammad si muongo. Wakaulizwa, anafuatwa na watu gani? Watu wakubwa katika mji au madhaifu? Akasema watu madhaifu ndio wanamfuata. Kaisar wa Roma akainama, halafu akasema lau kuntu indahu laghasaltu anhu qadamahu, akasema laiti ningelikuwa mie nipo kule Maka alipo huyo Muhammad, basi ningelikwenda mie nikawa namkosha miguu yake. Kaisar wa Roma anasema ningelikwenda mie nikawa namkosha miguu yake. Na maneno kama haya akayasema Najashi, mfalme wa Ethiopia, alipopelekewa barua na yeye na akashindwa kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi akasema natamani lau kama ningelikuwa Madina niwe nabeba viatu vya Muhammad. Haya maneno yanasemwa na wafalme, watu wametawala dunia, katika haki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mtu anaweza akauliza akasema, vipi hawa maadui wa Muhammad wamseme Muhammad kwa namna iliyokuwa bora namna hii? Na jawabu ni kwamba aliulizwa msemaji kwamba kwa nini msimseme Muhammad kwa kila ubaya? Maana ile ndio ilikuwa fursa ya kumchafua hasa. Akasema, nilichoogopa ni kwamba nitakuja kusemwa kwamba nimesema uongo, na hakuna kitu kibaya kama mie kujulikanwa kwamba nimesema uongo. Kwa itakuwa ni aibu ya milele, nitaendelea kutajwa daima kwamba bwana fulani alisema uongo. Basi makhafata shinatil kadhbi, kwa ile kuogopa ubaya wa uongo, ndio maana nikasema kweli hata kama nauchukia ule ukweli. Hizi zilikuwa ni akhlaki zao wakati wao. Kwa hiyo utaona kwamba aqwali za wasiokuwa Waislamu katika kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Zimekuwa nyingi, na lau kama tutazisari zote, basi kuna ihtimali kubwa kabisa kwamba tusiondoke hapa labda baada ya muda kupita. Hata mtu mmoja miongoni mwa Warasia, mtu wa Rasia, najua Rasia kule kulikuwa kuna nidhamu ya ujamaa, fikiri maarufu, nidhamu ya ujamaa imetokea Rasia. Enzi hizo kulikuwa kuna ukomunisti, yani wamekutana ile Sovieti, wametengeneza dola kubwa, ilikuwa imperatoria, wakatengeneza kitu kinachoitwa ujamaa. Ule ujamaa ndio wakaurithisha katika baadhi ya nchi, mpaka Tanzania wakaingia katika ujamaa, wakaenda katika nchi zingine. Na msingi mkubwa kabisa wa ujamaa ilikuwa ni kupinga uwepo wa nani? Wa Mungu, totally, moja kwa moja. Miongoni mwa dola zilizokuwa korofi duniani ilikuwa ni Russia, kwa sababu ya wao walikuwa hawaamini kabisa mambo ya uwepo wa Mungu, ni malahida. Yani leo dunia ina mushkila malahida, yani watu wasioamini Mungu, kwa sababu asili yake hasa ni Russia. Na Waislamu nchi kama za Afghanistan, Tajikistan na nchi zote hizi zinazopakana na Afghanistani, Chechnya mpaka leo na Bosnia na baadhi ya nchi ambazo zinapakana na Russia, sehemu kubwa ya nchi za Kiislamu zilikuwa ziko chini ya dola ya Russia. Na Waislamu walikuwa kule, ukikamatwa tu na msahafu ni kosa ambalo unastahili kuuawa. Sio ukiusoma Ukikamatwa tu ndani una msahafu, basi ni kosa unastahili kuuawa. Na wamekaa muda mrefu wakiwa chini ya utawala huo dhalimu. Sasa utashangaa kwamba huyu mufakir ni mtu wa Russia na wana fikra ya ujamaa, na ndiyo fikra iliyokuwa ikipingana na fikra ya rasimali, fikra ya ubepari. Yani fikra ya ubepari ni fikra ya nchi za magharibi, nchi za Uingereza ikiongozwa na Amerika, fikra ya ubepari. Ujamaa sote tumiliki, ubepari amiliki mtu mmoja awatumikishe wengine kwa maslaha yake. Fikra mbili zinapingana. Tayib, sasa utaona kwamba kila mmoja kati ya fikra hizi zinajitahidi zimshinde mwenzie, lakini huyu Mrasia baada ya kuwa amesoma historia ya Uislamu na akasoma namna gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiendesha dola, na akasoma ni namna gani fikra ya Kiislamu ilivyo, na tija yake alisema hivi, alisema shariatu Muhammadin satasudu alalam, akasema sharia ya Muhammad ipo siku itakuja itautawala ulimwengu. Sharia ya Muhammad ipo siku itakuja itautawala ulimwengu, linsijamiha, kwa sababu inaendana sana ma'al aqli wal hikma, inaendana na akili na hikma. Yani sharia ya Muhammad ukichukua akili ya binadamu ukaiweka na sharia ya Muhammad ukaiweka, utaona vinakwenda sambamba. Na ukichukua mantiqul hikma, maongezi ya hikma na adab ukayaweka kwamba je, kila jambo limekaa pahala pake, basi utaona kwamba sheria ya Muhammad vile vile imekaa katika hikma. Kwa yeye natija yake aliyofikia kwamba ikiwa sharia ya Muhammad ndiyo ambayo imekaa katika hikma na akili, basi ipo siku sharia hii itakuja kutawala dunia. Na kwa ajili hii mmoja katika makafiri akasema, inni la uhibbu Muhammadan, akasema hakika mimi nampenda sana Muhammad, libaraati tab'ihi min ar-riya'i wat-tasannu, kwa sababu Muhammad hakuwa na kujionyesha na kujifanyisha. Akifanya mambo anafanya kitu kwa azma na kweli. Ikiwa haya ni shahada za wasiokuwa Waislamu kwa mtume wetu sisi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi shahada zetu sisi Waislamu kwa mtume huyu Ni vipi? Ikiwa wao wamesajili kwa kalamu zao, basi Waislamu wamesajili kwa damu zao. Ikiwa wao wamesajili kwa maneno yao, basi Waislamu wamesajili kwa vitendo vyao. Na haya insha Allah katika hisas au katika vipindi vinavyokuja, kuanzia kipindi kijacho insha Allah, tutakuja kuelezea namna gani baadhi ya visa butulatu sahaba, ushujaa wa masahaba fi idhari hubbi Muhammad, katika kudhihirisha mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tara ajaba, utaona ni mambo ya ajabu kabisa. Ama kwa kauli hadith wala haraj, kwamba je, Waislamu wao wamemsemaje Mtume? Hadith wala haraj, zungumza, utaona kwamba ni vitabu vimejazwa, washairi wameandika mashairi mengi katika kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tangu zama za Mtume mwenyewe yu hai. Sayyiduna Hassan ibn Thabit, mshairi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mshairi wa Mtume huyu alimwambia Mtume katika moja ya mashairi yake, wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Alimwambia Mtume, ajmalu minka lam tara qattu aini, mzuri kuliko wewe macho yangu hawajapata kumuona. Wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u, na mtu mwema kuliko wewe basi hakuna mwanamke aliyepata kuzaa. Wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin, umeumbwa ukiwa ni msafi huna aibu yoyote. Kaannaka kad khuliqta kama tasha'u, kama kwamba umeumbwa unapotaka wewe uumbwe. Haya ni maneno Hassan ibn Thabit anaeleza miaka 1400 iliyopita, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mara moja mshairi mmoja anaitwa Zuhair ibn Abi Sulma. Zuhair ibn Abi Sulma alikuwa ni mshairi wa Makureish na akatunga mashairi mengi kumtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume akaihalalisha damu yake, akasema popote atakapokamatwa Zuhair ibn Abi Sulma auawe. Basi mpaka ikatokea Mtume amekwenda kufungua Makka, fathu Makka. Zuhairi akaona sina pa kukimbilia, akakimbia akaenda zake Taif. Mtume akaenda akaifungua Taif, akakimbia mpaka akaamua Zuhairi akaamua, ngoja nikapande zangu boti mimi niende niondoke niende mbali. Huyu Muhammad popote nitakapokwenda atanikamata mbio. Kaka yake Zuhair alikuwa ameshaslimu, akamwandikia barua mdogo wake, akamwambia Zuhair, njoo, Muhammad hana kisasi, njoo umuombe msamaha. Yule Zuhairi akaja kimya kimya mpaka akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akaandika kasida Asma. Ile kasida inaitwa Burda. Burda maana yake ni joho au koti linalovaliwa juu, shuka linalovaliwa juu hivi inaitwa burda au joho lile. Sasa yule Zuhairi alikuja na ile kasida, akafika akaisoma mbele ya Mtume. Mtume alipofurahishwa na ile kasida, basi mpaka akafurahi, akalivua joho lake akampa Zuhair ibn Abi Sulma. Basi ile kasida ikawa mashuhuri kwa kasida ya Burda. Burda ziko mbili, kuna burda ya mwanachuoni mmoja anaitwa Al-Busiri na kuna burda ya Zuhair ibn Abi Sulma, ndio ya tangu hizo zama hizo. Na miongoni aliyokuja akayasema Zuhair ibn Abi Sulma akasema, umbitu anna rasulallahi aw'adani wal afu inda rasulillahi ma'mulu Mahlan hadaka alladhi a'taka nafilata alqur'ani fiha mawa'idhun wa tafsilu la ta'khudhanni biaqwali lushati walam أذنب وقد كثرت علي الأقاويل إن الرسول لنور يستضاء به مهند من سيوف الله مسلول. Miongoni mwa aliyosema Zuhair ibn Abi Sulma haya, anamwambia Mtume, umbitu anna rasulallahi au adani, nimepewa habari ya kwamba Mtume ameniwekea kisasi, ameniwekea adhabu. Walafu inda rasulillahi maamulu, na sisi tunatarajia msamaha kutoka kwa Mtume. Mahlan, anamwambia ngojea kidogo, Allah amekuongoza, amekupa Qur'ani, ndani yake kuna mauidha, ndani yake kuna mazingatio. Usije ukanichukua kwa maneno ya waongo. La taakhudhani, usiniadhibu kwa maneno ya watu waongo waliokufikishia. Sijafanya dhambi, hata kama maneno yamekuwa mengi juu yangu. Halafu akamsifu Mtume akasema, inna rasula la nurun yustadha'u bihi, hakika Mtume ni nuru, watu wanaongozeka, watu wanapata mwanga wake. Yustadha'u bihi muhannadun, asema ni upanga uliochomolewa. Min suyufi llahi maslulu, ni miongoni mwa panga za Allah zilizochomolewa. Haya ni madhi yamefanyika mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye akayajazi, akachukua burda yake akamvisha Zuhair ibn Abi Sulma, akamwambia vaa, yani hiyo ndiyo natija, nimefurahishwa na kasida yako, chukua burda. Na kasida yake tangu siku hizo ikawa inaitwa burda. Mmoja mshairi akasema, ulida alhuda falkainatu dhiyau wa famu zamani tabassumun wa thanau arruhu wal malaikatu hawlahu للدين والدنيا به بشراء بك بشر الله والسماء تزينت وتضوعت مسكا بك العبراء. Mmoja shairi yeye anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema ulida alhuda. Alikuwa yani mshairi huyu alitunga mashairi katika zama za, yani ilikuwa maulid, wanaweka maulid yeye ya kumsalia Mtume, ya kumsifu Mtume. Basi yeye akatunga mashairi haya, nafikiri ni Hafidh Ibrahim, akasema ulida alhuda falkainatu dhiyau, akasema uongofu umezaliwa, basi dunia nzima inang'aa. Falkainatu dhiyau wa famu zamani tabassumun wa thanau, basi imekuwa kama hizi zama zina mdomo, alafu ule mdomo unacheka na unafurahi na unatoa mwanga. Tazama washairi, kila mshairi anatafannan, anajaribu kuleta ni namna gani yani atamsifu Mtume mpaka awe ameishibisha nafsi yake kwamba hapa nimemsifu. Mtu mmoja alipotaka kuandika kasida, yeye akasema madha aqulu wa alfu alfu qasidatin asma'u qabli sattarat al-aqlam madahu kama balaghu birughmi walaihim aswara majdika faddunu limamu. Akasema madha aqulu wa alfu alfu qasida, asema niseme nini mie, na kuna makasida zaidi ya 100,000, zaidi ya 1,000,000 tayari yameshatengezwa kwa ajili ya kukusifu. Asma, kasida nzuri zaidi ya maelfu, zaidi ya milioni, na zote hizo zimeandikwa. Anataka kumsifu Mtume, lakini anasema niandike nini? Pamoja na wingi wa haya yaliyosemwa, anasema madahuka, wamekusifu sana, ma balaghu birughmi walaihim, pamoja na mapenzi yao, lakini hawajafikia aswara majlika, hata kuta za utukufu wako. Fadunuu limamu, basi wapi wanaweza kukukaribia? Yani hayo yote aliyosema mshairi, anasema yote waliokusifu bado hawajakufikia, yani ndio kwanza kama wamefika katika ukuta wa sifa zako, bado hawajakufikia Mtume Muhammad. Sasa tunapoongea na unaona baadhi ya wanachuoni, yuko mwanachuoni mmoja Al-Imam Abu Muslim Al-Bahlani radhiallahu tabaraka taala anhu ni miongoni mwa wanachuoni wa Zanzibar. Amekufa mwaka 1920, mwaka 1920, mchuoni mkubwa, na anavyo vitabu vikubwa vya fiqhi na anayo diwani ya mashairi, shairi bihaq. Amezikwa pale maeneo ya Raha Leo pale. Wanasema alipokuwa ndo amenyanyukia, ana miaka kama 16, 15 au 17, basi ndio akataka kuandika kasida ya kwanza. Anataka kuandika kasida ya mwanzo katika maisha yake ya ushairi, ndio anaanza kuandika kasida yake ya mwanzo. Basi wanasema kalamu yake ilielekea katika kuyasifu mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ile ikawa ni sababu ya kufunguliwa milango ya kheri, ikawa ni sababu ya kufunguliwa mambo makubwa. Hata ameandika kitabu cha dhikri Al-Imam Abu Muslim, kinaitwa An-Nafasu Rahmani, kitabu jamil, kitabu raia, kina majina ya Mwenyezi Mungu na yametiwa yani yamewekwa katika mfumo, subhanallah, tataajab, unashangaa ukitazama. Basi Al-Imam Abu Muslim anasema ilipokuwa yeye ndo anafungua macho katika mambo ya ushairi, basi kasida yake ya mwanzo ilikuwa ni katika kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akafunguliwa. Inshallah moja ya siku tutaweka hisa tuje tumuelezee Imam Abu Muslim, kwa sababu yeye ni miongoni mwa a'lam, miongoni mwa wale wanachuoni wakubwa kabisa na watu wakubwa ambao walikuwepo katika nchi yetu hii ya Zanzibar. Basi katika yale aliyosema al-Imam Abu Muslim al-Bahlani katika kasida yake hiyo ya mwanzo akasema: anwaru hubbika fi qalbi qad intabat jibillatun katibai shamsi fil qamari ma zala hubbuka fi qalbi yukhamiruha hatta tajarradat ayn an ayni wa an athari la ahsabu ar-ruha illa annaha khuliqat من الهوى فاكتفت عن عالم الصور وجدت روحي سريعا في مصارعي يا حب لا تبق من روحي ولا تذري لا يصدق الحب إلا من يموت به ما للهوى دون حسب الموت من قدري. Al-Imam Abu Muslim alipokuwa akielezea mambo ya mapenzi ya kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye natija aliyofikia mwisho, natija yake aliyofikia mwisho kabisa akasema, subiri tumalizie. Natija ya mapenzi yake yeye alisema la yasduqu alhubba illa man yamutu bihi, haiwezi kuwa mtu anasema mimi nina mapenzi ya kweli kwa mtume mpaka afe kwa mapenzi hayo. Yeye ndio aliyofikia natija yake hiyo. La yasduqu alhubba illa man yamutu bihi ma lilhawa duna haswi almauti min qadari. Akasema mapenzi ya kumpenda mtume kama hayajafikia kufa, basi hayo mapenzi hayajakuwa na thamani bado. Hiyo ndio ilikuwa natija ya maneno yake. Inshallah katika hisa inayokuja tutatazama namna gani watu waliyatabiki haya biafalihim wa dimaihim, kwa matendo yao na damu zao, wakafa kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutaanza kutazama kisa cha kwanza, cha pili, cha tatu, na kwa kadri ya muda utakapoturuhusu tutatazama visa gani, namna gani watu walivyojitoa na walivyoyaweka mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ikawa ni sehemu ya maisha yao. Mwenyezi Mungu atuwezeshe katika hayo.
Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Allahumma inna nas'aluka at-tuqa wal huda wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka fi'la al-khairat, tarka al-munkarat, wa hubba as-salihat wa rahmat al-masakin. Fa idha aradta bi'ibadika fitnatan faqbidna ilayka ghayra khazaya wala maftunin. Allahumma ij'alna linabiyika jirana. Allahumma ij'alna linabiyika jirana. Allahumma ij'alna linabiyika jirana. وأنزل علينا رحمتك ورضوانا يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى وصحابته الغر الميامين، والحمد لله رب العالمين. أحسنتم وبارك الله فيكم.